Tukakuona mwanamke mwanaume analilia kunako kizazi, anakwenda kwenye kaburi la babu na mababu zake waliokufa huko nyuma, akawa analilia, anawaambia wasee wangu, mbona mimi sifanikiwi katika jambo la uzazi? Akamlilia amsaidie apate uzazi kwa watoto wake, aweze kupata watoto au watoto wake aliowazaa Allah wajalie wapate kizazi kingi. Ukamtaka msaada huyo huyu aliyekufa, umemfanya mshirika na Allah kwenye kugawa na kupeleka watoto. Anayegawa watoto na kuwapa watoto wa kiume na wa kike ni Allah subhanahu. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Allah ndiye ambaye mmiliki wa vilivyomo ardhini na mbinguni, anaumba anachokitaka, anampa mtakaye mtoto wa kiume na anampa mtakaye mtoto wa kike, au anawachanganyia watoto wa kiume na wa kike. Lakini pia Allah subhana ndiye anayemfanya fulani kuwa tasa, wa kiume wa kike na kuwa tasa. Lakini sio hivyo ibadallah, sote sisi tunaisoma Quran illa man rahimahumullah, Suratu Maryam, kaf ha ya ain sad dhikru rahmat rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu. Zakaria alipomwita Mola wake kwa sauti, inni wahna al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba faj'alhu rabbi radiya. Washta'ala ar-ra'su shayba, anamwambia uzee ushanikurubia mimi. Lakini mwisho yote akamwambia rabbi habili, ewe Mola wangu, na kuomba kutoka kwako mtoto yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radhiya, nipe mtoto Mola wangu atakaye nirithi mimi na kurithi familia hii, na umfanye kwako wewe Allah ni mwenye kuridhiwa. Nabii wa Allah Zakaria anamlilia mtoto Allah, ana mke tayari na ni aqirun au aqiratun, mwanamke huyo ni tasa, lakini anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu manabii wanaelewa tauhidi ya kumwabudu Allah subhanahu, mpaji wa watoto ni Allah. Tukakuona wewe unafunga matunguri, unafunga mahirizi mbalimbali, unapeleka manii yako kwa waganga, tena unafikia unafanyiwa mambo mabaya, bali tunafikia kuwaona mpaka wakina mama wanakwenda kwa baadhi ya mashehe na baadhi ya walimu, wanakwenda wamevaa kanga moja, walimu wanawamwagia maji sehemu za siri, huko wakiwaambia anna sababna almaa sabba. Shirkun billah, huu ni ushirikina. Atakayesema kwenye umma huu kuna ushirikina, fahadha ainu shirk, huu ndio ushirikina wenyewe. Sasa mpaji watoto ni Allah subhanahu wa ta'ala.
شبكة الخير الدعوية، Al Khayr Online Media.